Kuna msemo wa Doto Magari ambao anautumia akisema kwamba mtu si nyau asiyefaa kafaa. Msemo huu hatimaye sasa hivi umeweza kudhihirika baada ya Dogo Rema kuweza kuachia ngoma zake tatu ambazo kidogo kwa sasa hivi zinafanya vizuri na zimepokelewa kwa mapokeo makubwa sana kule YouTube, kidogo zinajitahidi tofauti na mwanzo. Lakini katika mafanikio haya yote kuna ukweli ambao watu wengi sana wamejaribu kuuficha ili mradi kumkuza bwana mdogo Dogo Rema. Ukweli ni kwamba Dogo Rema amejitahidi kuimba kwa asilimia zake, lakini asilimia mafanikio ambayo kwa sasa hivi yanaonekana, ukweli ni kwamba asilimia 75 inaweza ikawa ni nguvu na jitihada za Doto Magari mwenyewe na brandi yake yote, lakini asilimia 25 inaweza ikawa ni uwezo binafsi wa Dogo Rema kuweza kujipambania mpaka kufika hapo alipo. Watu wengi sana wanampa pongezi. Dhahiri shairi kwamba mtu si paka au mtu si nyau aliyefaa kafaa. Huu msemo bado utabaki kwa Doto Magari kwa sababu ni kwamba huyu Dogo Rema anaimba, lakini uwezo ambao alikuwa nao angekuwa ni huu peke yake, uwezo alikuwa nao wa kuimba angekuwa ni huu peke yake anaotumia, basi ingechukua muda mrefu sana kuweza kufika hapo alipo. Lakini kwa sababu ya brand kubwa, kutokana na energy kubwa, effort aliyoitumia Doto Magari kuweza kumfikisha hapo, ilikuwa ni ngumu sana hata kwa meneja yoyote ambaye ukamchukua Dogo Rema sasa hivi ukampeleka kwa manager ambaye ni maarufu sana, tufanye labda manager wa Diamond, ukampa Dogo Rema amanage, itakuwa vigumu, hataweza. Ukachukua ukampeleka sasa kwa manager wa Harmonize yule akamanage Dogo Rema, bado itakuwa ni vigumu sana. Kwa maana hiyo, yani tuseme kwamba Doto Magari alitumia kile kipaji chake, uwezo wake, kwa sababu pia brand ya Doto Magari ni kwamba ni anapenda, ni mtu ambaye ana ushawishi huu kwamba ni influencer mzuri sana na ni kipaji ambacho anakitumia muda mwingi hata kwenye biashara zake. Kwa hivyo ile effort ambayo alikuwa anatumia kufanya kwenye biashara zake ndo akahamishia kumbrand Dogo Rema. Energy kubwa alikuwa anaitumia kwenye biashara zake akatumia kumbrand Dogo Rema, ikawa rahisi yeye kuonekana. Hivyo basi mpaka hapo Dogo Rema alipofikia, tunaweza kusema ni juhudi kubwa sana za Doto Magari. Mtu wa kwanza ambaye Dogo Rema atakuwa amshukuru katika maisha yake kama atafanikiwa, basi amshukuru sana Doto Magari kwa kuweza kumfanyia kitu kama hicho, kwa sababu kila kitu kimeanzia kwake. Lakini kwa sasa hivi Dogo ametoa nyimbo na kama unavyoona ni nyimbo tatu zinajitahidi kufanya vizuri sana kidogo kwa wastani, kutokana na ile brand iliyofanywa na nini, na watu wameamua kumkunjulia kwa moyo mweupe, wameamua kwenda kumsupport. Haijalishi nyimbo yake itakuwa ni mbaya kiasi gani au ni nzuri kiasi gani, lakini wameenda kwa moyo mweupe kwenda kumsupport bwana mdogo Dogo Rema. Hivyo basi ukweli ambao unafichika zaidi ni kwamba Dogo Rema hivyo anatakiwa aviboreshe. Akishaviboresha tunaamini kwamba atafika labda sehemu alipokuwa anapataka, kwa sababu kuna leo na kesho. Je, akaenda kuimba akawa anaimba lakini hayupo Doto Magari, ikatokea tu Doto Magari kwenye labda ametokea, unajua binadamu kamwasha njiani, ametokea Doto Magari afanye anavyofanya hivyo sasa hivi, inahitaji atumie nguvu zake. Akiendelea kuimba kwa staili hii, ukweli nyinyi wa Bongo mtaweza kumsupport? Mtaweza kuvumilia kila siku muziki wake ndo aina hii hii, mtaweza kuvumilia na kusikiliza au mnamsupport tu kwa sasa hivi? Hivyo basi endeleeni kumsupport, lakini kikubwa na yeye atambue kwamba watu wanamsupport na si kwamba anaimba vizuri au uwezo wake wa kuimba ni mzuri. Kwa hiyo atumie energy katika support hii, atumie kama fursa kuweza kujirekebisha, apate muda, kwa sababu watu wamempa moyo, wamemsupport kama hivyo, lakini angalie namna gani ya kufanya ili watu waendelee kumkubali zaidi ukitoa nje ya promo, kwamba watu wakubali ngoma zake, wakisikiliza wapate chochote kitu. Ukweli ni kwamba hata ngoma hizi alizozitoa hapa kidogo kuna mabadiliko tofauti na mwanzo alivyokuwa anaimba ile Tornado sasa hivi na hii, akiangalia hata uimbaji wake kwa sasa hivi kidogo ni kama umechange. Wewe unanisikiliza hapo, kama unaona nimekosea unaweza kunirekebisha kwenye comment hapo tukajua tunaendaje, lakini ukweli ni kwamba Dogo amepigwa push sana. Hivyo basi kutokana na hivyo nataka yeye mwenyewe ajiongeze. Kuna msemo ambao unasema kwamba ukibebwa na wewe ubebeke. Kwa hivyo basi kabebwa, basi abebeke. Watanzania mmemsupport, basi naye asupportike. Isiwe tena kama hivyo baadaye tukashangaa leo huyu tumesha support, mwisho wa siku tufanyaje? Tumechoka, tumeachana naye. Kwa hivyo ajitume, na kuna muda mwingine pia ili tupate maendeleo tupeane ukweli kwamba bwana mdogo wetu hapa tunakusupport, lakini bado uimbaji wako ni mdogo sana. Kama umepata nafasi tumekusupport, jaribu kubadilika. Tutafika kule ambako tunapataka, kwa sababu hatutaki tu kwamba afike anapopataka yeye. Na sisi pia tuna target zetu juu yake. Pengine unataka labda siku moja tuheshimishe kama Diamond Platnumz anavyofanya huko. Diamond anafanya kwa manufaa yake, lakini taifa letu analiwakilisha vyema kabisa kwamba Sasa hivi kule Tanzania anajulikana kimuziki kupitia Diamond na wasanii wengine kama kina Harmonize, kidogo wajitahidi kuweza kupenya kwenye soko la nje. Hivyo basi na yeye Dogo basi afanye hivyo akiamini kwamba tunategemea makubwa kutoka kwake. Sasa ikatokea anaimba akiamini kwamba inaishia hapa, hapana, kwa sababu jina analotumia kwa sasa hivi ni Dogo Rema. Na Dogo Rema kwa jinsi anavyotrend kwa sasa hivi, hata kule Nigeria kuna baadhi ya blogs zimeshaanza kujiuliza huyu Dogo Rema ni wa wapi hivi, mbona anafuatilia kuona namna anataka kutake over soko la Nigeria. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana hawakijui, lakini kuna baadhi ya blog za kule Nigeria wanajaribu kuangalia huyu Dogo Rema ni nani, wanamfuatilia japo haja trend kivile mpaka nje ya kwenda nje ya nani, lakini ile title anayotumia jina la Dogo Rema ni kwamba ametumia jina la msanii wa kule Nigeria ambaye ni maarufu na ni mkubwa ambaye anafahamika kama Rema, na yeye anajiita Dogo Rema. Kwa hiyo wa Nigeria wameshaanza kusikia sikia hii trend Dogo Rema Rema Rema, kwa hiyo akaona huyu ni msanii gani, wanajaribu kumfuatilia na nini kwa ndani, lakini bado watu hawajafahamu kama anafuatiliwa. Kwa hivyo basi angeweza kutumia hii fursa ya kufuatiliwa na watu wa Nigeria, akaimba labda nyimbo ya kidogo, akamix na Kiingereza, akachanganya namna gani fulani hivi, angeweza kupenya kiurahisi sana katika soko la nje. Kwa maana ya kwamba unajua wa Nigeria wengi chipukizi, upcoming artist wanakuaga sana mara nyingi yani unakuja tu ghafla bin vuka shateka soko la nje, unafikiri inakuaje? Ni kama hivi vitu vidogo vidogo ku trend trend na nini, namna ya kuvaa mavazi, unavyoongea, na kama hivi. Hii ni fursa ambayo Rema anaweza, Dogo Rema anaweza katembea na upepo wa Rema akapita hivi akateka soko la Nigeria kwa staili hiyo. Yaani kama hapa Tanzania tumemchukulia kama comedy, na hata kule Nigeria naye akaingia kama comedy hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku akaona he, mbona kama anaimba, akamfuatilia. Hichi kitu kinawezekana. Ni issue ambayo management wanatakiwa waangalie wanaiwekaje hii Dogo anaweza kafika mbali kwa style kama hiyo. Watu walimdharau sana, lakini Doto Magari akwambia kwamba mtu si nyau asiyefaa kafaa. Kwa muda huu sasa hivi Dogo ameweza kufaa. Wewe kwa maoni yako, mtazamo wako, unamuonaje huyu Dogo Rema? Je, uimbaji wake ni mzuri na ndio umemsababishia amefika hapo, ama uimbaji wake ni wa kawaida lakini branding na support ya Watanzania pamoja na Doto Magari ndio umemfanya akafika hapo? Je, una kipi cha kumshauri Dogo Rema? Aongeze kipi, apunguze kipi ili aweze kufika sehemu ambapo anataka kufika? Mimi ni Steven Camille na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.